Seneta wa kaunti ya Bungoma David Wafula Wakoli mapema hii leo amemtaka Rais William Ruto kuhakikisha kwamba miradi ya maendeleo iliyokwama katika kaunti ya Bungoma na iko chini ya serikali kuu kuharakishwa na kukamilishwa haraka iwezekanavyo.
Mheshimiwa Rais, tulipokuwa tunaomba kura, tuliwaahidi watu wa mlima hapa kwamba tutaunda kiwanda cha majani chai. Mheshimiwa Rais, leo tunaandika yale maombi ambayo tunataka tutembee nao mpaka mwaka unapokwisha. Na ombi ambalo ninaomba kwa niaba ya watu wa Mount Elgon na Bungoma nzima kwamba waziri alikuja wakatembea na Mheshimiwa Governor na Mheshimiwa Speaker wakapata shamba hapa mlima. Mimi naomba mwaka huu tunaposonga mbele watu wa Mount Elgon waanze kuona kiwanda cha majani chai hapa Mount Elgon.
Akizungumza katika hafla ya kanisa iliyoandaliwa na madhehebu mbalimbali katika shule ya upili ya wavulana Cheptais iliyoko eneo bunge la Mlima Elgon, Wakoli amesema kwamba barabara ya kutoka Misikhu kuelekea Brigedia, barabara ya Navakholo kuelekea Musikoma, wanakandarasi wamezembea kazini.
Mheshimiwa Rais, kesho na siku zinazokuja utakuwa unazindua miradi ya umeme kule Misikhu. Watu wa Misikhu wanatutazama na kutufuatilia moja kwa moja kutoka hapa kwa babu hapa Kapkugo. Wameomba kwamba yule mwanakandarasi wa barabara ya Naitiri hajaonekana mpaka sasa. Lakini utakapokuja Misikhu, Mheshimiwa Rais, uwashurutishe waonekane kwa ground, kwa sababu kwa ground vitu ni different. Barabara ya Kakamega Dorof Musikoma, ule mwanakandarasi amezembea, aondolewe, mwingine akuje, ili unapotengeneza barabara ya Kopsiro kwenda huko, hiyo barabara Mheshimiwa Rais, hawa wanapotengenezewa, Naitiri wanatengenezewa, Dorof wanatengenezewa, na Bungoma tunasonga mbele.
Wakoli vilevile ameshtumu matapeli ambao wameteka nyara soko na ukulima kahawa humu nchini, kwani japo fedha zinatoka katika serikali kuu bado hadi sasa wakulima wanasaza meno.
Tarehe 6 mwezi huu wa Januari, serikali yako iliwachilia milioni 420 kwa mradi na fedha zinaitwa Cherry Fund, ukuzaji na kuimarisha uzao wa kahawa. Lakini nikiangalia hawa watu, Mheshimiwa Rais, vikapu vya sadaka vilikuwa vinatembea hapa, wengi walitoka wakaweka sadaka, lakini hapa vikapu vilikuwa vyepesi sana, na nikajiuliza what might be the reason, na ikakuwa kwamba hawana pesa mfukoni kwa sababu wako na shida ya kahawa hapa Mount Elgon. Nimekuwa nikizungumza na ndugu yangu Kapondi, na umefanya vizuri Mheshimiwa Rais kuleta waziri mpya wa kilimo na Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Nataka mwaka huu tupige mikutano ya nguvu hapa Mlima Sirisia, Kabuchai na Tongaren. Tuhakikishe jasho la mkulima wa kahawa hapa Bungoma anaipata kwenye benki, watoto wasome.
Seneta huyo vilevile ameitaka serikali kuu kupitia kwa uongozi wa Rais Ruto kuhakikisha kwamba wakazi wa Mlima Elgon wanapata vyeti vya shamba ama title deed, kwani sehemu zingine nchini zishaanza kupokea vyeti hivyo.
Mheshimiwa Rais, niliona naibu wa rais kule Taita Taveta akipeana vyeti vya umiliki wa ardhi kwa watu wa Tana River na Taita Taveta. Mheshimiwa Rais, hawa ni Wakenya kamili na wameniomba nikukumbushe kwa roho safi, wewe kama amri jeshi mkuu uwakumbuke unapozuru wengine, watu wa mlima hapa wapate vyeti vya umiliki wa ardhi.
Sani Matano, Mpakani TV, shule ya upili ya wavulana Cheptais, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma.